Bwana, mambo vipi fansi, lakini pia ndugu jamaa na marafiki ambao tunaweza kuconnect kupitia hapa hapa, ikiwa mimi ni PinkLion. E bwana, nikwambie tu kwamba kuna kitu kimoja ambacho kimeweza kuhappen katika social media, na kitu hiki hapa watu wengi wameweza kutafsiri tofauti tofauti kutokana na maneno ya mwanadada ambaye anatoka kipande kile pale cha Kenya, na hapa namzungumzia Tanasha Donna Oketch. E bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao huweza kumake headline kama zote kutokana na vile ambavyo yeye kama yeye ameamua kuweka maisha yake katika engo fulani hivi ambayo yeye ameamua iwe hivyo. So Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao hutumia akili yake nyingi sana, lakini pia creativity, nikimaanisha ubunifu, kuhakikisha kwamba kazi zake zinaendelea kwenda. So Tanasha Donna Oketch bwana, kuna maneno ambayo aliweza kuongea, na maneno hayo hapo ni kama vile ameweza kumkata ama kuwakata vijembe wale timu zote ambazo wanahisi kama maybe Tanasha Donna Oketch yeye ni lazy au namna gani vipi. Lakini Tanasha Donna Oketch aliweza kusema hivi baada ya kuposti picha yake hiyo hapo akiwa ametinga miwani yake kali kabisa, lakini pia na kiblauzi chake cheupe, lakini pia na jinsi yake fulani hivi ya blue, lakini pia na kuweza kusema kwamba you can't use up creativity, kwamba hauwezi kwenda wala hauwezi kutumia yani up creativity, kwamba ukawa na creativity ambayo wewe ukaizidi ile akili yako. Lakini akaendelea kusema the more you use the more you have, kwamba kile kitu ambacho unakifanya ndo kitu hicho hicho ambacho wewe unacho. So kile kitu kikubwa ambacho wewe unahisi kabisa wewe unakifanya na ni kikubwa, basi ujue si kwa sababu tu kwamba wewe una akili nyingi, lakini ndo hizo hizo akili ulizokuwa nazo. So kitu hicho hapo unaona kinaweza kukufunza vitu vingi sana, na hapo ndipo ambapo watu wengi wameweza kunote kwamba watu wengi ambao wamekuwa wakimfananisha yeye maybe na Zuchu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimcompare sana Tanasha Donna Oketch na Zuchu, lakini at the end of the day Tanasha Donna Oketch anaonekana kufanya vitu vyake na bila kutegemea mtu yoyote yule. So kitu hicho hapo tunaweza kujifunza kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao yeye kama yeye angeamua kufanya vitu vyake, basi angeamua kufanya yeye mwenyewe na bila kuthinki kabisa kwamba yeye angeweza kutumia kitu fulani ambacho ni oversize kiweze kumrekebisha brain yake, lakini yeye ameendelea kuamini tu kwamba katika kila kitu ambacho amekuwa akikifanya basi ndio hiko hiko ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia. So kama kuna wale ambao wamekuwa watu wengi sana wakimfananisha yeye maybe na Zuchu, lakini pia na watu wengine tofauti tofauti kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya kazi zake. So Tanasha Donna Oketch ni kama vile ametoa warning, lakini pia amekuwa akitoa ushauri kwa wale watu ambao wamekuwa na brain na wamekuwa wakithink vitu kama hivyo hapo. So Tanasha Donna Oketch anaendelea kuwa juu na anaendelea kuwa pale top kutokana na yeye ambavyo anajua kila kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya, lakini pia amekuwa akijitambua sana, kwa sababu yeye kujitambua kwake ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya yeye azidi kuwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia azidi kuwa na respect tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti, lakini pia swala hilo hapo limeendelea kumfanya yeye awe katika nominees tofauti tofauti katika tuzo, lakini pia awe mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata deals nyingi sana kutokana na yeye mwenyewe pia kujitambua. Na huyo bwana ndio Tanasha Donna Oketch na mwingine ni photocopy. E bwana, mambo vipi fansi, lakini pia ndugu jamaa na marafiki ambao tunaweza kuconnect kupitia hapa hapa, ikiwa mimi ni PinkLion. E bwana, nikwambie tu kwamba kuna kitu kimoja ambacho kimeweza kuhappen katika social media, na kitu hiki hapa watu wengi wameweza kutafsiri tofauti tofauti kutokana na maneno ya mwanadada ambaye anatoka kipande kile pale cha Kenya, na hapa namzungumzia Tanasha Donna Oketch. E bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao huweza kumake headline kama zote kutokana na vile ambavyo yeye kama yeye ameamua kuweka maisha yake katika engo fulani hivi ambayo yeye ameamua iwe hivyo. So Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao hutumia akili yake nyingi sana, lakini pia creativity nikimaanisha ubunifu, kuhakikisha kwamba kazi zake zinaendelea kwenda. So Tanasha Donna Oketch bwana, kuna maneno ambayo aliweza kuongea na maneno hayo hapo ni kama vile ameweza kumkata ama kuwakata vijembe wale timu zote ambazo wanahisi kama maybe Tanasha Donna Oketch yeye ni lazy au namna gani vipi. Lakini Tanasha Donna Oketch aliweza kusema hivi baada ya kuposti picha yake hiyo hapo akiwa ametinga miwani yake kali kabisa, lakini pia na kiblauzi chake cheupe, lakini pia na jinsi yake fulani hivi ya blue, lakini pia na kuweza kusema kwamba you can't use up creativity, kwamba hauwezi kwenda wala hauwezi kutumia yani up creativity, kwamba ukawa na creativity ambayo wewe ukaizidi ile akili yako. Lakini akaendelea kusema the more you use the more you have, kwamba kile kitu ambacho unakifanya ndo kitu hicho hicho ambacho wewe unacho. So kile kitu kikubwa ambacho wewe unahisi kabisa wewe unakifanya na ni kikubwa, basi ujue si kwa sababu tu kwamba wewe una akili nyingi, lakini ndo hizo hizo akili ulizokuwa nazo. So kitu hicho hapo unaona kinaweza kukufunza vitu vingi sana, na hapo ndipo ambapo watu wengi wameweza kunote kwamba watu wengi ambao wamekuwa wakimfananisha yeye maybe na Zuchu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimcompare sana Tanasha Donna Oketch na Zuchu, lakini at the end of the day Tanasha Donna Oketch anaonekana kufanya vitu vyake na bila kutegemea mtu yoyote yule. So kitu hicho hapo tunaweza kujifunza kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao yeye kama yeye angeamua kufanya vitu vyake, basi angeamua kufanya yeye mwenyewe na bila kuthinki kabisa kwamba yeye angeweza kutumia kitu fulani ambacho ni oversize kiweze kumrekebisha brain yake, lakini yeye ameendelea kuamini tu kwamba katika kila kitu ambacho amekuwa akikifanya basi ndio hiko hiko ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia. So kama kuna wale ambao wamekuwa watu wengi sana wakimfananisha yeye maybe na Zuchu, lakini pia na watu wengine tofauti tofauti kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya kazi zake. So Tanasha Donna Oketch ni kama vile ametoa warning, lakini pia amekuwa akitoa ushauri kwa wale watu ambao wamekuwa na brain na wamekuwa wakithink vitu kama hivyo hapo. So Tanasha Donna Oketch anaendelea kuwa juu na anaendelea kuwa pale top kutokana na yeye ambavyo anajua kila kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya, lakini pia amekuwa akijitambua sana, kwa sababu yeye kujitambua kwake ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya yeye azidi kuwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia azidi kuwa na respect tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti, lakini pia swala hilo hapo limeendelea kumfanya yeye awe katika nominees tofauti tofauti katika tuzo, lakini pia awe mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata deals nyingi sana kutokana na yeye mwenyewe pia kujitambua. Na huyo bwana ndio Tanasha Donna Oketch na mwingine ni photocopy.